Eti kidogo, eti kidogo, eti kidogo. Ah, yeah. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Salimia aliye karibu nawe, mwambie ni masaa ya kusikia. Mwambie tena ni masaa ya kusikia. Yeah. Basi nataka kwenda kwa haraka sana, nitakuachilia tu masaa ile ile yako ya kawaida tu, na niseme asante sana kwa wale ambao mmeweza mahali hapa. Bwana apate kuwabariki. Kipindi hiki kinangojewa na watu wengi sana kwa mitandao yetu. Watu wengi hupona, watu wengi wanaangalianga kila saa, kipika masaa ya kesho utaona wakisema yenyewe tumebarikiwa, yenyewe tumepona. Na nikasema watu wa Meru tunaweka crusade huko very soon. Basi Mungu atatenda jambo jipya. Watu wa Western pia tunakuja na tutaona vile mambo itakuwa, sababu mmeitisha kanisa huko na Mungu atawabariki. Bado nataka niwakaribishe nyote wale mnatupata kwa mbali, nchi za mbali na hapa Kenya. Tukue karibu katika neno hili lake Bwana na ujumbe wa leo ukasikie, na wale wagonjwa pia anasema Bwana akapate kuwaponya. Mkafuatilie kanisa zote za YouTube na Facebook, utatupata tu na uponyaji utakuwa upande wa kwenu. Nataka nikasome mahali tulisomewa na Brother Daniel namba 2. Nimekuletea ujumbe ambao unasema mipango yao itakuwa hasara tubu. Ndio ujumbe wetu ambao unaingia hewani. Ujumbe huu utaokoa watu wengi hapa na kule nje, kwamba mipango yao itakuwa hasara tubu. Kitabu ya Isaiah 37, hapo ndio tunaenda kuingia na tutaanza mstari ule wa 33 mpaka pale 38. Kumbuka ujumbe wetu ni kwamba mipango yao itakuwa hasara tubu. Mstari wa 33 hapo ndio tunaenda kuanza. At your own time visit the whole chapter, utasikia ni kwa nini nakwambia namna hiyo. Mstari huu wa 33 unasema, basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga mboma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. 35 Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. 36 Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri, na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. 37 Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Mstari wa mwisho pale. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, Adrameleki na Sharesa wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, naye Esar-Hadoni mwanawe akamiliki badala yake. Tuamini tukaombe. Baba, nakushukuru sababu ya neno la leo kwamba mipango yao itakuwa hasara tu. Yeyote ambaye Bwana ako na plans mbaya kuhusiana na maisha yetu, kuhusiana na maisha ya watumishi wako, Bwana wa mabwana, na njia ya kwamba Senakeribu Bwana mipango yake yote imeharibika kwa jina la Yesu Kristo. Mahali hapo unaenda kuongea, mahali hapo unaenda kuongelesha Senakeribu kwamba Senakeribu hana uwezo, japokuwa amejipanga, japokuwa ako na majeshi, lakini Bwana utatumana leo hii.
Kwamba kuna mtu milango inaenda kufunguka ambao Senakeribu alifunga na ambaye anataka kwenda kufunga hata kuwa na uwezo tena. Fuatilia neno lako kalitimize. In Jesus name we pray. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie Senakeribu, mipango yako imeambulia patupu. Aha, sisalimie jirani, mwambie mipango hiyo mibaya, hiyo mipango umepanga kwangu, hiyo mawazo unawaza kwangu imeambulia patupu kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Mfalme huyu alitoka kutoka mahali, na mfalme huyu alikuwa na tabia sana mbaya ya kutaka kufungafunga njia za wateule. Mfalme Senakeribu kila masaa akiamuka aliamua kwenda kufunga njia za wateule. Aliamua afunge hatua za wateule kwamba hakuna mtu kwa nyumba yenu atakayeenda kufaulu. Naye Mungu akiwa juu mbinguni akaona watu wakizuiliwa kwa njia. Every time watu wakiamuka wanaenda kutafuta kazi, wanarudi vile walienda, kwa sababu Senakeribu ameamuka na mipango yake amepangisha vizuri kwamba kwenu kule umezaliwa hakuna mtu mmoja wa kwenu atakayefaulu. Kila pesa mnaopata yote inaishianga kwa meza. Yaani mnapiga mahesabu, hiyo ni school fees, hii nayo itaenda kule, hii nayo itaenda kwa mahospitali. Yaani amepangisha kila kitu. Akipanga kwa mboma hii Senakeribu atatoka tena akapange kwa mboma ingine, na pengine inaweza kuwa wale wanapangiwa mambo kama hayo ni wa kanisa hii ya Mountain of Disciples. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote amesimama kwa njia yako, nasema yeyote ambaye amesimama kwa njia yako akuzuilie, na ndio usipenye kule unataka kwenda, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba leo Bwana akupatie silaha ya kila aina na silaha ya vituko vyote vile utapata kwa barabara, kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa na road block, Bwana akupatie bulldozer ya kuondoa mawe ndio uanze kupita kwa jina la Yesu Kristo. Nipate mtu anipatie high five. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Ni masaa ya kusafiri. Ambia jirani yako tunaenda. Senakeribu, maandiko inasema ya kwamba aliamuka na akapangisha jeshi yake vizuri sana, yaani akapangisha maaskari 185,000, na Biblia inasema wakaweka kituo mahali kwamba watashambulia kanisa hii, kwamba watashambulia kazi yako, kwamba watashambulia afya yako. Akawapangisha vizuri. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akaona akiwa juu mbinguni kilio, kilio, akaona watu wakilia wakiuliza, ni lini Bwana utapita kwangu? Ni lini utapitia kwa nyumba yetu? Ni lini utangusa maisha yangu? Akasikia watu wakiomba, naye Mungu akaangalia, akaangalia akiwa juu mbinguni, akamwambia Senakeribu, ukisoma hapo juu, ninaona kule unakoishi Senakeribu. Akaambiwa na Mungu, nimeona kule unakaa, kule unakaa na jua. Mstari huo uko wapi? Akamwambia, endelea na kuangalia hapo kwa ule mstari pale, maandiko inasema hapo nyuma, najua kule unakaa, najua Senakeribu kule unakaa na kule unaishi na kule unatoka na kwenda, lakini ujue ya kwamba kwa huu mji unaingia wa Rubeni. Pigia Yesu makofi. Kwa huu mji unaingia, huu mji sitakupatia nafasi ya kuingia, maana kule kuna watu wangu, kule kuna watu wangu wananiabudu. Kwa huu mji unatamani kuingia, hautaingia Senakeribu. Pigia Yesu makofi. Maandiko inasema kwa huu mstari unasema anza kusoma tu hapo mstari wa 28. Lakini nakunjua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako na ghadhabu yako ulionighadhabikia. Aha, Senakeribu ameonekana mapema, mipango yake imeonekana mapema, lakini itaambulia patupu. Nasikia kuna mtu anasonga mbele, kuna milango itafunguka.
Yes.
Leo ni leo.
Yes.
Kuna watu milango inafunguka. Naongelesha the spirit of Senakeribu. Mtu huyu kila saa hufunga njia za watu, Atakangi watu wakienda mbele. Na leo ningekuwa ni wewe na umbiliwa mambo hayo, ningeanza kuangalia sana kwa undani. Senakeribu ni wapi amefungia milango yangu na nisifaulu? Senakeribu anaangalia sana, kama milango ya kazi inafunguka anafunga, kama ni mtu ambaye alikuwa anapona anafunga tena uponyaji usipatikane. Maandiko inasema naye Mungu akiwa juu mbinguni akamwambia, nimekuona Senakeribu, nimekuona ukiamuka, naona kule unaenda kuleta madhara, naona kule unaenda kuua, naona kule unaenda, naona ukiua kazi za watu, naona ukiua familia za watu, naona ukiua afya za watu. Na kwa jina langu leo Senakeribu, kwa jina langu na hapa, kwa jina langu. Mungu akasema akiwa juu mbinguni, akaambiwa ya kwamba you will not enter that city. You will enter in that city. Hautaingia kwa huo mji. Mungu akaanza kumwongelesha, akamwambia number 1, hautaingia katika huo mji. Tena akaambiwa ya kwamba you should not shoot any arrow in that city. Akaambiwa hakuna mishale ambao utaitupa kwa ule mji. Mishale ni kama ngani? Mishale ya magonjwa, mishale ya ukosefu, mishale ya udhaifu. Akaambiwa hautapata nafasi, maana nakuona Senakeribu, wewe ndio ulilete mambo ya kwanza mabaya. Mtu huyu aliomba siku ya kwanza, mlango wa kazi ukafunguka vizuri, na Senakeribu akakuja tena akafunga mfalme wa Asiria. Mfalme wa Asiria akafunga mlango huu. Maandiko inasema tena Mungu akamwambia ya kwamba hautaenda kwa huo mji ukiwa na ngao. Ni kumaanisha watu wa mji wakianza kuomba, watu wa mji wakianza kumpika, hana kitu cha kumzuia, lakini wewe Bwana amekuwekea ulinzi. Watarusha guruneti usiku, watakesha wakiomba maombi ya kiushetani, watakesha wakiroka, wakirudi nyuma namna hiyo, maana kuna vile huwa wanarudi nyuma wachawi. Sijui kama ulioona mtu akiroga, huwa wanarudi nyuma, huwa wanarudi nyuma. Siku moja tukapata mtu kwa mboma yetu, sikia, ameambiwa hautarusha mishale na utaingia huko na ngao. Sasa nikauliza, mtu alikuwa amekaa huko sana, nikauliza watu hao wanatumianga njia gani? Ati wanaendanga wakirudi nyuma, wakirudi nyuma, anarudisha maisha ya watu nyuma, kwamba watu hao na vile wanarudi nyuma, hiyo ni uchawi. Wanawaambia mkaange tu huko nyuma na hakuna mtu atakuja kufaulu. Utapata wasichana wa nyumba hiyo wanakanga kule nyuma. Ukipata wasichana wa nyumba hiyo, hata wakiwa kwa kazi, mishahara yao ni ya nyuma, kila kitu yote wanapata ikiwa tu hai. Senakeribu akaambiwa katika huu mji hautaingia na ngao yeyote. Ni kumaanisha Mungu amepangisha mambo vizuri, kwamba akionekana na tukishuka sana kwa maombi, tukishuka sana kwa maombi, tumwambie Bwana, ule mfalme anakuja na ako na watu wengi, na sisi Bwana ni wewe tunakutegemea, ni wewe tegemeo letu. Naye Bwana atakuja na atasikia sauti ya mtu akiomba, amwambie hata vita hapo, hiyo njia amekuja nayo atarudi nayo. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Sikia tena, akaambiwa hautajenga mboma hapo kwa huo mji, maana ukijenga mboma Senakeribu utaanza kutoa mawaidha. Naona hii kanisa tumalize, naona hawa washirika hapa tumalize. Ujaribu leo, ujaribu leo Senakeribu, tunakuweka chini kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anahusika na maisha yako, yeyote anahusika, natumia hii maneno kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anahusika na yeyote alihusika na maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, leo tunamweka pingu, tunamfunga kwa jina la Yesu Kristo, na hakuna kutoka tena. Yeye ndiye alileta vifo vya mapema, yeye ndiye alisababisha hayo maisha unahangaika. Kwa jina la Yesu Kristo tumemweka mateka, tumemshika mateka. Senakeribu atakuwa confused until the last breath of his life. Jesus mighty name. Pigia Yesu makofi. Kama ningekuwa ni wewe, ningeambia Bwana nisaidie. Ai, Senakeribu, Senakeribu mfalme wa Asiria. Biblia ya Kiswahili inamuita mfalme wa Ashuru, maana ni mfalme alikuwa ni mbaya. Kila milango ikifunguka, kanafasi kakifunguka, Watu wa praise and worship wakiamuka anawamaliza. Leo hiyo roho tunaambatana nayo, tunaambatana nayo, tunapambana nayo na tutaiweka chini na tutaikanyanga kwa jina la Yesu na tutamkata tukitumia kisu.
Amen.
Sijui ujumbe huu ni wako ama tunaenda kule crusade. Ai. Akaambiwa tena, by the way he came, he will return. Njia ile alitumia kukuja, hiyo njia atarudia rudia hapo hapo hapo. Kumbuka maandiko inasema watakuja kwako na njia moja na watakimbia kwa njia saba. Haijalishi vile walikuwa wamejipanga. Saa hii Mungu ameanza kuongea hapa ya kwamba kuna mtu anatengenezewa njia. Naongea kwa makampuni, naongea kule watu wamekukataa, naongea kule barua zako zimekataliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote amekalia hicho kiti, kuna mtu amekalia kiti ambaye anasema huyu hawezi akaingia hapa, huyu hawezi akaingia hapa. Hao ndio tunachukua. Wenye wanasemekana wataingia, you will be among them in the name of Jesus Christ. Hiyo itakuwa baraka kwako. Yeyote ambaye anahusika akuingize katika kazi. Biblia inasema ya kwamba Senakeribu aliambiwa hiyo njia umekuja nayo, utarudia hiyo njia, hiyo njia, utarudi na hiyo njia tu, maana hapo hapo kuna watu wangu nataka kuwabariki. Ai. Maandiko inasema, naye Mungu akasema, then the Lord will defend the city and save him. The Lord will defend the city and save it in the name of his name. Praise the Lord. Akasema na mimi nitakutunza, na mimi nitalinda mji kwa sababu yangu Mungu na kwa sababu ya mtumishi wangu Gabriel. Sababu ya mtumishi wangu, weka jina lako hapo. Atalinda mji kwa sababu ya jina lako. Amen.
Amen.
Biblia inasema Senakeribu akacheza, akaona hii maneno Mungu anaongea ni kama si ya kweli. Biblia inasema na usiku sana, Biblia haijasema ni saa ngapi, malaika akatoka akaua au maaskari wake wote. Asubuhi watu wakaona, asubuhi vile wameamuka wakapata watu wamekufa huku maiti, maana malaika mmoja alitoka akawaua wote. Nimekuja kukuambia ya kwamba leo Bwana atakupatia malaika mmoja na atatosha katika maisha yako. Yeyote ambaye anasumbuana na wewe atawekwa chini. Leo ni leo, nakwambia leo naongea kitu kutoka juu mbinguni kwamba yeyote ambaye amehusika kwa njia yako atawekwa chini. In the name of Jesus. Ndiposa Bwana maneno yake ikatimia ya kwamba nitaweza kulinda mji na nitalinda watumishi wangu pale ndani. In the name of Jesus. Maandiko inasema malaika akatoka usiku akawaua watu wengi, 185,000 masoja wa Senakeribu, akambaki akiwa peke yake. Alipoamuka akaangalia akaona jeshi alikuwa anaenda nayo wote wamebadilika, si watu tena, majina imebadilika, ni maiti. Akaamua kurudi na akatumia njia hiyo hiyo alikuwa amekuja nayo, akarudi kwenda kuabudu Mungu wake, Mungu wa kienyeji. Hapo chini alikuwa anaitwa aje huyo Mungu? Si mtu aniambie ni nani tunaendanisha na yeye. Hapo chini maandiko inasema akarudi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa maandiko inasema 30, ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki. Nisroki ni maroho ya kuzimu. Nisroki ni Mungu hawezi akajibu. Nisroki watu wanamwabudu, lakini bado Nisroki hawezi akaokoa watu wake. Maandiko inasema kijana yake mmoja Andre, anaitwa Andre Melek na Shalasa, vijana wake wawili wakampata akiabudu hiyo mashetani, wakamkata kwa kisu na mipango yake ikaambulia patubu. Ambia jirani yako kile wamepanga leo kimeambulia patubu. Ambia jirani yako haitawezekana. Yes. Mwambie nguvu za Senakeribu zimeshindwa kwa jina la Yesu.
Mtu anisomee Isaiah 51, tunaenda kumalizia hapo. Tunaenda kwa haraka haraka. Najua kuna mtu ameshika kidogo. Lazima kuwe na kitu. Mipango yao itakuwa hasara tubu. Kama kuna kitu waliweka kwako, kama kuna mawazo waliweka ati watakuangamiza huu mwaka. Nasema huu mwaka hawatakuona. Mipango yao itasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Basi kitabu cha Isaiah 51 number 20 usikie inasemaje? Ngoja hebu nisomee nijue kama ni hapo.
Your sons have fainted.
Isaiah 51 verse 20.
Nataka Jeremiah 51:20. Jeremiah 51:20. Yesu yako hapa anataka kutengenezea mtu njia. Verse 20 inasemaje?
You are my war club.
Inasemaje verse 20? Lazima ukue. Soma.
Isaya 51 mstari wa 21.
Anza 20. That is 51, 20 and 21.
Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme,
Mstari wa 21.
na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake.
Sema amen.
Amen.
At your own time utaendelea hapo. Anasema Jeremiah, lazima kuwe na silaha. Na silaha ni ile tunaenda sasa hivi kuenda kuomba. Akamwambia, nikiwa na wewe nitavunja vunja kila falme ambao zimeinuka kwa sababu ya maisha yangu. Nikiwa na wewe, wale wamepandia farasi, maaskari hao, nitakata farasi, nitawavunja vunja kwa jina lako, na wale wako kwa hiyo farasi nitawaweka tu chini kwa uwezo wako. Simama na miguu yako. Tunaenda kuabudu. Umwambie Bwana, Senakeribu, inawezekana kuwa uko kwa njia zangu. Mimi nikiwa na wewe Bwana nitashinda. Tunaingia kwa worship. Tukiingia kwa worship, kuna mtu nataka kuomba na yeye tu leo. Sijui ni nani. Njia imevungana. Kuna mtu alikuja akiimba wimbo, nikiwa na wewe Bwana nitashinda, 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 nikiwa na wewe nitashinda. Jeremiah alisema nikiwa na wewe nitawaweka chini, nikiwa na wewe nitawaweka chini. Na wewe ukiwa na Mungu leo, chukua mamlaka leo ya hapa, ya mbinguni na ya hapa. Sasa tukianza kusafiri, safiri ukijua ya kwamba utengeneze njia. Siku na muda wa kukaa Nairobi umekaribia kuisha. You have nothing, hakuna kitu umefanya nyumbani, haujajenga, haujajitayarisha. Kuna watoto wako nyuma yako watakutoa Nairobi. Utaona huwezi kwenda na wao kazini kuuliza kazi. Sasa jiandae mapema, umwambie Bwana, nikiwa na wewe nitashinda tu. Muda umeenda tu, na kila mwaka unahesabu hasara. Wacha leo maadui wako wakahesabu hasara tubu, na ukahesabu benefits zile umepokea Nairobi hii kwa jina la Yesu Kristo. Namba 2, usialau imani ambayo uko nayo. Inua imani yako sana kwa ajili ya maabudu. Yesu anaweza. Worship. Bwana atenda jambo jipya hapa tu. Na niseme ukiwa hapo, Senakeribu ameingia kwa maisha yako. Unasikia tu leo ni siku ya ukombozi. Nikuje nikunenee maneno ya baraka ya kwamba Senakeribu atoke kwa maisha yako, arudi kwa ile njia alikuja nayo kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Nataka kusema na wewe, kusema na wewe, nataka kusema na wewe, Yesu wangu, kusema na wewe, nataka kusema na wewe, kusema na wewe, nataka kusema.
Sema Senakeribu ataingia kwa huo mji na atarusha mishale, kila mishale ambayo inarushwa kwa maisha yako kwa jina la Yesu haitafanikiwa. Silaha ambayo imetengenezwa kinyume na maisha yako kwa jina la Yesu haitafaulu, haitafaulu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu. Mwambie Yesu sasa, mwambie Jehova, nataka kwenda na wewe Bwana, nitengenezee njia kwa hiyo kampuni naelekea, kwa hicho kiwanda naenda, kwa kazi yako nielekeze. Bwana, nataka kwenda na wewe nikapate pesa, nataka kupata pesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Mwambie Bwana, mwambie Yesu, nataka kwenda na wewe leo. Bwana, nataka kwenda na wewe. Senakeribu amekuwa kwa njia yangu, amenizuilia kwa muda. Senakeribu, toka kwa maisha yako, anza kuongea, anza kumwongelesha. Yes. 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 Omba, omba, tafuta uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Bwana omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Wazi. Tukiwa katika hii mipango, kuna mtu nataka kumwachilia, kuna mtu nataka kumwachilia akasonge kule anataka kwenda sasa. Ako hapa, ni masaa ya maombi na Senakeribu umesikia akikemewa, na mimi nataka nikuweke muhuri ya kwamba unaenda tu, nikuweke muhuri kwa uso wako kwamba utaenda. Na hiyo mipango walikuwa wamepanga kuhusiana na familia yenu, hiyo mipango walikuwa wamepanga kuhusiana na maisha yako, hiyo mipango itasambaratika leo hii kwa jina la Yesu. On top of that, Yesu atatuma malaika ambao watatembea masaa ya usiku waangamize watu wote waliocheza na maisha yako in the name of Jesus. Nataka kuomba na mtu mmoja, unasema leo, Jehova, nataka hiyo maandiko ikatimie kwangu kwamba Senakeribu chochote amepanga kwa maisha yangu kikaambulia patupu, na mipango yake yote ikawe tu ya hasara, haitafanikiwa kwa maisha yangu. Chukua hatua, usonge hapa mbele, tukaombe na wewe. Na hii njia ikishafunguka, usisahau ya kwamba Jehova anakutarajia ukafanye kazi katika madhabahu yake. Usisahau, maana leo napeana miujiza instantly kwamba Jehova leo atanitumia kwa njia ya juu sana. Milango hii lazima ikafunguke. Uko hapa na kuna vita unakutana nayo, kuna ndoto za kuzimu, kuna hali unatembelea, unaona maisha inakukataa. Chukua hatua, usonge hapa mbele, umwambie Bwana, wacha nikajaribu kwa huu mtu. Huyu mtu nasikia ni kama anaongea ukweli. Huyu mtu nataka kuona vile maisha iko, na kwa jina la Yesu Kristo hautatoka katika hii madhabahu ukiwa ukilia. Bwana atatengeneza njia tu. Na ngojea mtu mwingine ambaye mashetani inamsumbua, inamnyonga nyonga kila saa na kila siku. Chukua hatua. Naongea na mtu mwingine anasema wazazi wangu hawajafaulu kwa maisha, hawajafaulu kwa maisha. Na leo hii nataka leo nikitoka mahali hapa nikapate simu nzuri ya kwamba Bwana umenitetea.
Patie imani tu ile ambayo uko nayo kidogo, maana Yesu alikuwa amesema hata mkikuwa na imani kidogo mtahamisha milima, haijalishi vile mipango imepangwa. Watu wengine walikuja, angalia sauti hiyo, wakakuja wakasema tutakuwa hapa tukimwabudu pamoja na wewe. Ikafika mahali tukaomba, hata tukaenda kwa mlima tukakesha. Ilipofika siku ya baraka, wakatoka na wakaenda walipobarikiwa. Mmoja akafunga duka, mwingine sijui akafanya nini. Ni watu wa Samaria hao, sababu kile walikuwa wanakusudia kwa madhabahu ya kwanza walipewa, lakini hawakutimiza nadhiri zao. Unaweza kuwa uko hapa na kuna hali imekuwa ni ngumu, mtumainie Bwana leo. Nitapita kwako tu nikuwekelee mkono huu wangu ambao unafunguanga njia za watu, nikwambie kule unaenda ukamwone Mungu, milango ikakufungukia ya kiajabu. Ukiwa hapo, tunaenda munisaidie tu kusema nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho yangu tazame. Inueni mikono yenu juu, funga tu macho yako. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Tunainua macho yetu tazame milimani, msaada wetu watoka wapi? Msaada wetu katika Bwana. Anza kujiombea nikikuja mahali huko. Pia Bwana, ninainua macho yangu na kule kwa mlima sijapata msaada. Leo Senakeribu utoke kwa maisha yangu Jehova. Jehova, Jehova ukuje uingie kwa maisha yangu na Senakeribu atoke kwa maisha yangu. Anza kuomba tu, anza kuomba. Yes. Msaada wako unatoka kwa Bwana leo. Msaada wako utatoka kwa Bwana tu, hautatoka kwa mwanadamu, hautatoka kwa mchungaji wako, lakini utatoka kwa Bwana. Mahali msaada wa kweli, msaada ambao hautaisha, msaada ambao hautaisha utatoka kwa Bwana, utatoka kwa Bwana. Huu msaada naona mtu anachukua, naona mtu anachukua msaada huu. Huu msaada naona tu, huu msaada naona mtu anaenda nao. Kuna mtu ametayarishwa, kuna mtu anaondoka leo, kuna mtu anaondoka leo na hii neema. Yes, yes. Kuna mtu anaomba leo, anasema nataka kusema na wewe Bwana, nataka kusema na wewe Bwana. Yes, msaada. Inua mikono yako juu, anza kuona Yesu, anza kuona Yesu, anza kusikia kwa uso wako ni mkono wa Yesu, ni mkono wa Yesu na kugusa. Asante Yesu, maana Bwana anafungua njia za msichana huyu. Kila mipango yote ambayo imepangwa kuhusiana na maisha yake, Bwana, mipango yote ya Senakeribu Patubu kwa jina la Yesu. Mipango ya Senakeribu Bwana ikambulie patubu, ikawe ni hasara. Msichana huyu namsimamisha tena, msichana huyu namuinua tena kwa uwezo wako Bwana, ukamsaidie. Akitoka hapa milango ikajifungulie kule mbele kama vile Petro. Akitoka mahali hapa Bwana, milango kwa gereza inafunguka siku moja, na ewe Jehova Jire, milango yake namuombea leo. Inua mikono yako tu juu. Nasikia kuna mtu anatoka na hizi baraka, kuna mtu atachomoka na hizi baraka, kuna mtu kazi imeandaliwa. In the name of Jesus, receive your job, receive what you are praying for in the name of Jesus. Kile ulikuwa unaombea leo ikuwe ni maombi yako, Bwana akakujibu, Bwana akakujibu leo in the name of Jesus. Nakataa kila mipango ya giza, nakataa kila madhabahu ya kuzimu in the name of Jesus. Kila roho za kuzimu nasambaratisha, kila uwepo wote wa majini, uwepo wote wa mashetani, kila uwepo wote wa ushirikina kwa jina la Yesu Kristo. Natamka neno ya baraka, Bwana akuondolee Senakeribu kwa maisha yako, Senakeribu akatoka kwa maisha yako in the name of Jesus, in the name of Jesus. Chochote kile ulikuwa ukiomba, Bwana akujalie leo, Bwana akujalie leo in the name of Jesus. Chochote kile ulikuwa ukiomba in the name of Jesus. Kila mipango yote imepangwa, Senakeribu hatakuwa na uwezo tena in the name of Jesus. Nimekuletea amani na baraka, nimefungua hizi njia, nimefungua hizi njia ambazo zimefungwa na ibilisi in the name of Jesus. Nakuletea upako mpya na mwanzo mpya katika safari in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elisha. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elijah.
Naongea na Senakeribu ambaye ako katika maisha yako, akaachilie leo na milango aliyekuwa amefunga kwa jina la Yesu naifungua leo, na kila utawala wa giza ambao umeingia kwa njia zako, kwa kazi yako, kwa afya yako, kwa jina la Yesu Kristo, kila utawala wa giza ninautawanya kwa jina la Yesu na kuchoma kila maroho yote na nguvu za Bwana, kwamba leo Bwana atengeneze njia in the name of Jesus. Receive now, receive now, receive it now in the name of Jesus. Njia na milango ikafunguke ya baraka, kila uchawi wa nyumbani, kila uchawi wa ukoo, kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyeinuka kinyume na wewe kuanzia leo Bwana akapigane, Bwana akapigane kama vile alipigana, akatuma malaika, akatuma malaika akaua watu wengi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutetee leo in the name of Jesus. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elisha. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elijah. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Danieli. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elijah.
Yes, Lord. Chochote ambacho kimepangwa na kikakamilishwa kwa maisha yako na Senakeribu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natangaza kukivunja vunja, natangaza hali ya hatari kwamba chochote ambacho kimepangwa kikawe hasara na kisifanikiwe kwa maisha yako kuanzia leo. Nimefungua njia zako right now in the name of Jesus. Vita za kila aina Bwana anaenda kukupigania. Bwana akupatie silaha, akupatie silaha, akupatie silaha. Kila vita ambayo umepigana nazo Bwana leo akakusaidie. Nimeitisha nguvu mpya za kukusaidia, milango ikakufungukie, amani ya Bwana ikaandamane na wewe kule unakoelekea in the name of Jesus. Yes, Lord Jesus.
Tawala maisha yangu Jehova, tawala, tawala, tawala maisha yangu, ye tawala,
Ambazo unapitia kama msichana, kwa jina la Yesu Kristo, hali hii ambayo unapitia ya machozi Senakeribu aliweka, kwa jina la Yesu Kristo, navunjavunja hizo roho, navunjavunja hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, na kutengenezea njia ambayo si ya kawaida sana, mtoto wangu, njia za kufanikiwa. Right now, right now, right now, receive it now in the name of Jesus. Hizi njia hazitajifunga tena, maana kwa uso wako nimeandika jina Jesus, na yeyote atakaye kuona, yeyote atakayekimbizana na wewe, yeye ndio atapata hasara wakati utakuwa ukifanikiwa katika maisha yako. Nimekuzunguka na moto wa Bwana, nimekuzunguka na ulinzi mkubwa. Kila anayekuotea, kila anayekuotea atafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Receive new power in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Mipango ambayo imepangwa na Senakeribu haitatimia kwa maisha yako leo. Jehova akutetee, Jehova akuonekanie pamoja na familia yako. Kazi ya mikono yako naifungua tena. Baraka ambazo Bwana alikuwekea ukazione kuanzia leo in the name of Jesus. Milango ikafunguke, neema ya Bwana ikakuandame, amani ya Bwana ikawe juu ya maisha yako. In Jesus' mighty name. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hali ambao si ya kawaida unapitia, nimealika hali ya kawaida, nimealika amani, nimeitisha ulinzi toka juu mbinguni. Bwana akakutetea kuanzia leo, na vita za kila aina nasaibisha kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme anayetawala maisha yako akaishiwa na nguvu kuanzia leo in the name of Jesus. Bwana akakusaidia na akakutetee unapoanza safari na ukurasa mpya wa maisha. Amani ya Bwana ikakuandame kule unakokwenda. Asante Yesu. Maana simama na miguu yako, simama na miguu yako sasa. Chochote Senakeribu amepanga, anasema leo, leo, leo Bwana atatembea tu, Bwana atatembea tu. Leo nasikia nikapeane nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo, kwa mtu ambaye ameamini, kwa mtu ambaye ameamini. Yes.
Amini, amini, nakwambia. Amini, amini, ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi, tena ni Muponya.
Amini ujumbe huu unakuletea ni mpya. Amini ujumbe huu unafungua milango ya mtu. Kila roho imewekwa kwa maisha yako. Senakeribu, Senakeribu kila masaa amekuwa akisumbuana na maisha yako. Every time milango ikifunguka na somo ikifunguka, ah, my God and my Father, nimekuja kinyume na kila roho zote za kuzimu. Ah, Senakeribu, hautakuwa na uwezo kwa msichana wangu huyu. Ani nimesimama kumtetea, nimesimama kumtetea masaa kama ya leo, nimesimama kumtetea na kumwambia Senakeribu, hauna uwezo. Anza kuhama kwa maisha yake, anza kuhama kwa maisha yake right now in the name of Jesus. Senakeribu, Senakeribu, ulirusha mishale, ukarusha maneno mabaya, na kwa jina la Yesu nayaondoa leo kwa msichana huyu. Milango inaenda kufunguka. Yes, nasikia neema ya Bwana inashuka kwako, nasikia milango inafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amini ujumbe, amini ujumbe. Senakeribu ameshindwa na ujumbe wake umeshindwa, hasara yake ameipokea. Kuanzia leo milango ikafungukie maisha. I bless you, I bless you, I bless you once again. From now henceforth, the Lord will be with you. Bwana atatembea na wewe. Fear not, fear not, fear not. Milango imefunguka isiyo ya kawaida. Milango imefunguka isiyo ya kawaida. Yes.
Amani ya Bwana ikaandamane na maisha yako. In Jesus mighty name. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana wa mabwana. Nasikia ule usiku nataka kukuachilia, lakini kumbuka, niliona kwa usiku mtu alikuwa ananyang'anywa maisha yake tu, na nikauliza ni nani huyu? Kwa ndoto watu walikuja wakakuja, lakini wakataka sana kuangamiza maisha ya mtu. Ni maroho kutoka baharini inatumwa, ukasikia usiku ukiona vitu zenye sijui ni nani ama ni mtu ako nje, ukaona tu ukinyongwa unaitwa na uitiki, sijui mtu huyu kama ako hapa. Nikaona ametayarishiwa vitu mbaya. Kule kuitwa na kutoitika ni kunyang'anywa maisha. Ukaona ukiitwa unasikia tu nguvu zimekuondoka. Sijui kama uko hapa, usiongope. Sijui ni mtu wa hapa ama ako mbali. Sijui ni nani aliona hiyo terrible dream. Nitumie jina ya terrible dream. Usiku wakashambulia maisha yako. Saa ingine wanakuja wana delete, usiseme. Hata nikikuuliza ilikuwaje huwezi ukasema, so they delete. Sijui ni nani kama hako hapa. Na usiongope, Yesu akakutetee tu. Worship. Nasikia leo kuna watu Mungu atawaondoa kwa kiwango cha chini, kwa kiwango cha chini mpaka atawapandisha. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, tena juu sana. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, tena juu sana. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, tena juu sana. Niseme hivi, kuna kitu huwezi ukasema mbele ya watu, ni kitu kiko kwa moyo wako. Namalizia hapo, maana ni kitu kimekutoa machozi for long time, na niko na wewe hapa. Unataka Bwana akakusaidie. Kuna kitu inakusumbua kwa moyo, huwezi ambia mtu, huwezi hata uuliwe, hata ukatwekatwe na upanga, huwezi. Just come here, sababu hicho kinazimisha Roho wa Mungu asipenetrate kwa njia zako. You are here, na kuna kitu huwezi ukasema, ni kitu yako, is a secret yako na Mungu. Kuna mtu nataka kusaidia, sijui ni nani. Kuna kitu huwezi ukasema, hata president asimame hapa, lakini iko kwa moyo wako. Unasema, Mungu, wakati utakuja kunijalia nitakushukuru tu. Leo Bwana akakutendee jambo hiyo. Nauliza mara ya mwisho, kuna kitu huwezi kusema mbele ya watu, na hata ufanyiwe nini huwezi, ni Mungu anajua. Only the Lord. Yeye ndiye anajua, naye atakutengenezea njia. Kuna vitu mingi pichi iko katika siri ya mtu na Mungu. Ukijua leo vile nimeambiwa, leo ni siku ya kutoka tu. Nasikia leo ni siku ya kutoka, na Bwana kujibu maombi ya watu. Kama amemwambia Senakeribu arudi, akamwambia tena asiingie kwa ule mji, maana kuna mtu wako hapo anataka kumsaidia.
Unisaidie ukiwa hapo. Nataka tukue na dakika kama 3 tu. Unisaidie kusema siri ya moyo wangu, machozi ya moyo wangu ni wewe unajua. Worship. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe Yesu wajua. Siri ya mateso haya ni wewe wajua. Siri ya mateso haya ni wewe Yesu wajua. Weka mkono wako hapa ukiimba huo wimbo. Weka mkono hapa sasa. Weka mkono hapa. Weka tu mkono hapo, niguse tu mkono. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Hiyo siri itabaki kwa mkono wangu, na kile ulikuwa unaombea itakuja kwa moyo wako na kwa maisha yako, utakiona live kwa jina la Yesu. Maana Senakeribu ataondoka na ashaondoka tayari, ashaanza safari ya kwenda. Yes, huyu Senakeribu hufunga njia, na kwa jina la Yesu mikono hiyo Bwana ikapokea hizi baraka. Bwana, nimeshika mateka roho ambazo Bwana ziko sirini, kila hitaji iko sirini, kila hitaji iko sirini, kila hitaji iko sirini. In the name of Jesus, nasikia inabomoka kwa jina la Yesu, inabomoka hiyo, inabomoka. Bwana anakuletea amani, Bwana anakuletea amani. Senakeribu, Senakeribu, Senakeribu unaondoka kwa jina la Yesu. Senakeribu anatolewa kwa maisha ya watu kwa jina la Yesu. Anza kuipokea neema hii, anza kuipokea, anza kuipokea, anza kuipokea hii neema. Nasikia inakuja. Receive it now in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Neema inakuja, neema inakuja kwa mtu. Pokea hiyo, pokea hiyo. That is secret. Hiyo secret, hiyo secret imejibiwa, hiyo imejibiwa, hiyo imejibiwa, hiyo imejibiwa, hiyo imejibiwa in the name of Jesus. Yes. Tamka maneno ya maombi ukiwa umeshikilia mkono wako. Sema nimechukua silaha hapa. Sema nimechukua silaha na hii secret itanitoka tu. Hii secret itatoka. Anza kutaja, anza kutaja Mungu kwa maisha yako. Ambia Bwana ni asante. Usikie watu wakiomba, sema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie kwa moyo tu, kwa moyo tu. Ukiomba Bwana atasikia. Yes. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hii neema nawaombea kwako ianze kuingia, ianze kuingia right now, ianze kuingia right now in the name of Jesus. Na ikaribishe, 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 ikaribishe kwa jina la Yesu. Pokeeni mamlaka na ulinzi, pokeeni nguvu mpya za kushinda kila jaribu, and every hidden secret yote ikafunuliwe kwa siri, na kile mlikuwa mnaombea kikaonekana kwa wazi, ushuhuda ukitolewa kwa madhabahu in Jesus mighty name. Na waachilia kwa mikono miema ya Bwana, chochote mtagusa na mikono yenu kikabarikiwe in the name of Jesus. Receive it now. Jesus mighty name. Simama na miguu yako, Kwa saka yako ambao ulikuwa unataka kumwabudu Bwana nayo siku ya leo, na ukishika hiyo saka yako ukumbuke ndio itafanya Senakeribu arudi kwa njia ile alikuja nayo, akambaki kwa maisha yako Mungu peke yake, na atakutetea. Na nataka kuomba tu hiyo sadaka pia, kuna watu waliongea kukuhusu, basi na ikaongee kuhusu hao watu. Amen. Leo ikawe ni maombi ya kwamba my sacrifice hiyo nimetoa leo,